Yesu makofi mazuri, shangwe na vigelegele. Haleluya! Shangwe na vigelegele kwa Yesu, shangwe na vigelegele kwa Yesu. Anastahili yeye, ni Mungu, yeye ni mwema na ametuwezesha. Haleluya! Unaweza ukapata nafasi na ukatulia. Thanks our team kwa ajili ya kazi ambayo mnaifanya. Tunaomba tu Mungu aweze kuwazidishia. Haleluya. Tafuta kiti uweze kutulia mahali ambapo tu ni pazuri na itakuwa ni baraka. Tuchukue muda mchache maana leo ni Sunday ya back to school. Najua pia wazazi masaa ingine watakuwa wanakimbizana hapa na pale kuhakikisha kila kitu iko sawa. Kwa hivyo itabidi tuchukue muda chache sana tuweze kupata neno la Bwana, tusikie Mungu anasemaje katika hii siku ya leo, alafu tutakuwa tuko sawa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nawakaribisha katika nyumba ya Bwana. Naona Engineer Newton ako ndani ya nyumba na timu ingine yote. Yesu asifiwe. Tunawakaribisha sana na tunashukuru kwa uwepo wenu. Wale ambao wanatufuatilia katika mitandao, najua wapo wengi, na tunaomba ya kwamba pia Mungu akaweze kuwakumbuka tunaposhiriki katika ibada pamoja, pia tunapoanza kupokea tukapokea baraka kwa ujumla. Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunashukuru sana na naamini kila mtu ako sawa. Haleluya. Nataka kaweze kufungua Biblia yako katika kitabu cha Mhubiri mlango ni wa 9, Ecclesiastes. Ita jina lako nami niwe salama, salama, salama. Amen. Tuko pale tunasoma mstari wa 11 na pia 12. Andiko linasema, nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati wapata wote. 12 nasema, maana mwanadamu naye hajui wakati wake, kama samaki wanaokamatwa katika nyavu mbaya, na mfano wa ndege wanaonaswa mtegoni, kadhalika wanadamu hunaswa katika wakati mbaya unapowaangukia kwa ghafla. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumzia kuhusu majira tu ama the appointed time. Hallelujah. Maana kuna wakati ambao unafika na Mungu anajibu maombi. Hallelujah. Kuna wakati ambapo unaomba Mungu na unangoja. Kuna wakati maombi hujibiwa kwa haraka na kuna wakati mwingine ambao unasubiri. Yesu asifiwe. Na sisi kama Wakristo ama watoto wa Mungu tumefunzwa kukuwa wavumilivu. Haleluya. Maana kuna ile muda ambayo ni ya kungoja, na kisha baadaye Mungu huja na kuweza kujibu maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Andiko linasema ya kwamba kuna ule wakati ambao jambo huwa linakufanyikia. Yesu asifiwe. Kuna wale ambao wanafanyikiwa na yale mabaya, kuna wale ambao wanafanyikiwa na yale mazuri, lakini sisi huomba yale mazuri yaweze kutupata. Bwana Yesu asifiwe, wala sio yale mabaya. Haleluya. Maana kuna mtu ambaye anapenda habari mbaya, hakuna mtu ambaye anayetaka haambiwe ya kwamba ulikuwa una hili tarajio lakini haijawezekana. It will be a heartbreak. Takuwa ni kuvunjwa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sauti ni kidogo sana. Andiko linasema ya kwamba mbio sio ya wale ambao yani mbio ama ushindi sio wale ambao wanajua kukimbia sana, wala vita sio wale ambao wako na nguvu sana, wala chakula huwa hakiji kwa yule ambaye ni mjanja. Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini tunaambiwa kwamba wakati, time and chance huwa inafikia kila mmoja. Kuna siku ambayo inafika unasema, na kweli Mungu ametenda. Finally lile ambalo nilikuwa nangojea ama nasubiri nimeliona. Nataka tusonge katika Mathayo 9. Ndio sasa pale nikueleze vizuri. 9. Mathayo 9:18. Fungua Biblia yako. Maana tukisonga na wewe unakuwa uko connected. Ukikosa kufungua yako unaanza kusinzia. Haleluya. Na unaanza kuota. Taki watu wanaota. Kifungua katika Mathayo 9:18 inasema, alipokuwa akiwaambia hayo, tazama akaja jumbe moja akamsujudia akisema, binti yangu sasa hivi amekufa, lakini njoo uweke mkono wako juu yake naye ataishi. Akaondoka Yesu akamfuata pamoja na wanafunzi wake. Na tazama, mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutoka damu muda wa miaka 12 alikuja kwa nyuma, akaugusa upindo wa vazi lake, kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Halafu kafanyikaje? Yesu akageuka akamwona, akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya. Yule mwanamke akapona tangu saa ile. Halafu Yesu alipofika nyumbani kwa yule jumbe, aliona wapiga hiyo wameandika Kiswahili gani? Filimbi na makutano, ama ni filimbi? Acha nisome ilivyo. Wakapiga filimbi na makutano wakifanya maombolezo. Akawaambia, ondokeni, kwa maana kijana hakufa, amelala tu. Wakamcheka sana. Lakini makutano walipoondoshwa, aliingia akamshika mkono yule kijana akasimama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Najua kwamba umesoma kuhusu habari za yule ambaye ni mwanamke aliyekuwa mgonjwa kwa miaka 12. Yesu asifiwe. Hiyo habari najua umekutana nayo hata shule, hata kwa Biblia yako. Haleluya. Na aligonjeka kwa miaka 12. Andiko linasema kwamba ukisoma katika Marko pale inapeana habari hiyo kwa undani, na Biblia inasema ya kwamba mwanamke yule alikuwa ametembea kwa madaktari wa kila aina. Yesu asifiwe.
Alikuwa ametumia pesa ama fedha zake zote kuweza kushughulikia matibabu yake, lakini haikuwezekana, akaishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ikafika akasikia kwamba Yesu yuko mjini. Tunaambiwa kwamba yule mwanamke kabla afike pale kwa mwanamke, tunaambiwa kwamba kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Jairus. Yesu alikuwa mahali pale na akakuja akamwambia Yesu kwamba mtoto wangu amefanya nini? Ni mgonjwa. Alisema ni mgonjwa ama alisema ako vipi? Alisema amekufa. Tuko pamoja. Yesu asifiwe. Na akamwambia kwamba ikiwa utaweza kumwekelea mkono, ninaamini ya kwamba atakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kile kipindi walipokuwa wanazungumza, ikawa kuna mwanamke ambaye alipatikana pale. Yesu asifiwe. Na yule mwanamke katika imani yake alijua kwamba akishagusa lile pindo la Yesu Kristo, ugonjwa wake utaweza kuisha. Haleluya. Na Yesu akaweza kuishi, akajua kwamba kuna mtu aliye na hitaji, na akauliza ni nani ambaye amenigusa, maana nahisi kwamba nguvu zangu zimeniishia. Na yule mwanamke akajitokeza akasema ya kwamba mimi nimekuwa mgonjwa kwa muda wa miaka 12, lakini wakati nimegusa lile pindo nahisi ya kwamba nimepona. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kipindi ya miaka 12 through suffering, mateso ya kila siku. Amespend kila coin yote, hakuna chenye amebaki nayo, amebaki tu na imani. Kasema pia wacha nijaribu Yesu nione mambo itakuwa namna gani, maana pia wanamuita daktari. Haleluya, anaponya magonjwa. Yesu asifiwe. Na wakati ule baada ya kuponya yule mwanamke, ndipo Yesu alipoenda katika nyumba ya Jairus kuombea yule mtoto ambaye alikuwa amekufa. Yesu asifiwe. Naambiwa kwamba wakati Yesu alipofika pale, majamaa walikuwa wanashangaa, huyu na anataka nini? Maana walikuwa wanajua kwamba huyu ameshakufa na hawezi akaamka tena. Wakamcheka sana Yesu. Kauliza, hey, unajaribu kufanya namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hey, alipofika pale alipata wengine wanaimba na wengine wanalia. Bwana Yesu asifiwe. Are we together? Huyu mtoto alikuwa tu ni mtoto mchanga wa miaka 12. Bwana Yesu asifiwe. Na pia kuna mwanamke ambaye ako na miaka 12. Hapo ni namba 12 na namba 12. Nataka unipate vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto alipozaliwa kufikia hapo alikuwa amefikisha miaka 12. Na from day one huenda alikuwa sawa. Akazaliwa, watu wakashangilia. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema mtoto sana amezaliwa. Haleluya. Na wakafurahia. Na within all that time, kwanza hiyo wakati alizaliwa ndio mama mashida zake zilianza the same same time. Bwana Yesu asifiwe. Na imeteka a duration of 12 years. Huyu mmoja ako sawa, na pia mama na yeye shida zake zimeanza. Haleluya, unanipata? Lakini ikafika ile siku ambapo ule mtoto ameweza kukuwa mgonjwa na ameangamia, amekufa. Na ikawa hiyo siku ndiyo Yesu alikuwa mtaani. Haleluya. Na ikawa pia mama alikuwa amesikia habari za Yesu, na pia alisema kwamba nitaenda nikaone huyu Yesu ataniponya kweli ama nitasaidika vipi? Bwana Yesu asifiwe. Na ikawa mambo mawili yamefanyika.
Kuna mmoja ambaye anatafuta muujiza wa uponyaji ni kwa sababu magonjwa yamemhangaisha. Haleluya. Na the same day kuna mwingine anatafuta msaada ni kwa sababu mtoto wake amekufa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hey. It's called the appointed time. Wakati wa jambo kufanyika. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu alipokuja akaambiwa kwamba mtoto amekufa, hakuwa na haraka, aliwaambia tulieni, huyo amelala tu. Yesu asifiwe. Maana alikuwa anajua kuna mtu mwingine ambaye ako hapa na anahitaji msaada wa dharura, anahitaji emergency, ako na emergency, anahitaji msaada wa haraka sana. Bwana Yesu asifiwe. Maana yule mama alikuwa amevumilia miaka 12. Yesu asifiwe. Alikuwa amekaa miaka 12 akiwa anateseka, akiwa anahangaika. Ni wangapi wakigonjeka miaka 12 hapa ambao watakubali hiyo hali? Ni hali ya mateso, kila mtu anachukia ugonjwa. Yesu asifiwe. Hey, maana ugonjwa inakuibia kila kitu. You can spend, uuze kila kitu na bado ubaki haujapona. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu wakati ambapo alikuja akapata habari za mtoto ndio amekufa, lakini hakukuwa na haraka. Sababu ni gani? Kuna mwingine ambaye alikuwa anahitaji kusaidiwa kwa upesi. Bwana Yesu asifiwe. Amekaa for a duration of 12 years, hakuna mtu amemsaidia. Madaktari wameshindwa. Wenda pia alikuwa ameenda kwa waganga pia na wao wameshindwa. Alikuwa amejaribu kila kona, akaishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na wote wamefika, huyu anasema nisaidie na huyu anasema nisaidie. Ni kama vile umeenda supermarket na umefanya shopping, na ukifika pale mbele unapata kwamba kuna laini mrefu na wewe uko na haraka. Bwana Yesu asifiwe. Na pia wale ambao umepata kwa laini wako na haraka. Sijui kama ushaipata jipata kwa supermarket, mtu anakwambia si uache nilipe hii kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nilipe hii yangu ni kidogo ndio niondoke. Haleluya. Kwa hivyo unapata kila mmoja anahitaji kuhudumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna yule ambaye alikuwa anahitaji uguso kabla ya mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua kwamba wakati mwingine tunangoja kwa sana. Unauliza Mungu, kwani ni lini? Bwana Yesu asifiwe. Unauliza wengine wanapata kazi, mimi sipati. Wenzangu wameoa, mimi sijaoa. Wenzangu wameolewa, mimi sijaolewa. Wenzangu wako na kwao, mimi bado niko kwa wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Leo nazungumza na mtu ambaye amegojea, akangoja, akangoja, akangoja sana. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi ambao wanasema wamengoja? Hakuna mwenye amengoja. Ah, nyinyi mshajibiwa, si mjipigie makofi basi. Mshajibiwa kila kitu. Yesu asifiwe. Lakini hapo mmenidanganya. Bwana Yesu asifiwe. Najua kunalo jambo ambalo unatumaini na umekuwa unasubiri sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukahangaika from one place to another, ukahangaika from one church to another, ukitafuta msaada, ukiuliza Mungu ni siku gani ambayo pia mimi nifanikiwe, nibarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana hiyo ndiyo ndoto ya kila mmoja. Hata wakati unatoka nyumbani unasema ninaenda Mungu nikuabudu, na kuna jambo nataka unikumbuke, kuna mambo nataka yakuwe sawa sawa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ambaye ananifuata? Haleluya. Nazungumzia kuhusu mambo ya majira, the appointed time. Kuna yule ambaye amesafa sana, Na pia kuna yule mwingine amepitia shida kidogo. Unajua kuna yule anapata kashida ya ghafla. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia yake ni shida, maana hajazoea kuishi hivyo. Hakuna yule amezoea mauti. Hakuna yule ambaye amezoea njaa. Hakuna yule ambaye amezoea kulia kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo shida ambayo uko nayo najua ya kwamba ni kubwa katika wakati ambao imefika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini ambacho kimekuhangaisha for long? Ni nini ambacho umetafuta kwa muda mrefu? Wengine wanakata tamaa. Wengine wanachoka, wanaacha kuomba. Wengine wanachoka, wanasema sasa, ninaona ni kama Mungu bado ni kama hanikumbuki ama ni kama hanisikii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku ya leo nataka nikwambie kwamba kuna ule Mungu, kuna ule wakati ambapo Mungu amekupangia. Yesu asifiwe. Hayo mahitaji yako, hiyo listi yako ambayo umekuwa unaomba time after time, unamkumbusha Mungu. Haleluya. Usichoke. Bwana Yesu asifiwe. Usikate tamaa. Haleluya. Maana kuna ushuhuda ambao Mungu anakuandalia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ushuhuda ambao Mungu anakuandalia, ndiyo pia ukaweze kutumika kuwasaidia wengine, kuwajenga wengine imani. Haleluya. Ukafanya mtu ambaye alikuwa hapendi habari za Yesu aseme na huyu Yesu nataka pia kujaribu. Maana kuna jambo ambalo hufanyika sio la kawaida, likafanya watu wakaanza kukutafuta. Wasema kuulize, na brother, ni aje ulisaidika? Ninajua vile umekuwa unateseka. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua vile umekuwa unahangaika. Haleluya. Ijapokuwa kuna wale ambao wakati uko katika problems huwa wanafurahia. Yesu asifiwe. Maana ukisoma katika andiko kuna ile verse inasema kwamba Yesu alipofika mahali pale alipata wengine wanaimba. Haleluya. Na wengine walikuwa wanalia, ikimaanisha kwamba wakati utaingia katika shida kuna watu ambao watalia na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na pia wakati utaingia kwa shida kuna watu ambao watakuchekelea. Yesu asifiwe. Kuna mtu ambaye atasema sasa anajifanyanga mjanja, anajifanyanga kierere, wacha tuone atafanya nini. Yesu asifiwe. Lakini nakuombea kwamba ukaweze kupata rafiki ambaye ataweza kusimama na wewe wakati ambapo kuna hitaji. Yesu asifiwe. Maana huwa tunatembea kama umati. Haleluya. Tuko na marafiki kama umati, lakini sio kila mmoja anafurahia wakati mambo iko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna yule tu anasema na yule jamaa sikimfanyikie kitu mbaya tu, aache hii kimbele mbele yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna Mungu ambaye huwa anaahirisha hata matanga. Bwana Yesu asifiwe. Huwa ana cancel. Maana huyu mzee alipokuja kwa Yesu alimwambia amekufa, lakini naamini ya kwamba ukimwekelea mkono atakuwa sawa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba ni vizuri ukaweze kutembea na ile imani, usiache. Bwana Yesu asifiwe. Even at the worst situation, you still need to believe in Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ukaliitie lile jina. Hata wakati ambapo mtu anaangalia anasema, hey, huyu hii mambo anajaribu haiwezekani. Huyu anajaribu ni kama hii ni movie. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi hufanya hivyo maana imani, vituko zetu za imani kwa watu wa dunia hukaa ni upumbavu. Haleluya. Lakini sisi tulio katika Kristo Huwa tunaamini ya kwamba ni nguvu. Andiko linasema hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Imani ambayo inakufanya uamini mpaka ile wakati unaona hai, huyu hata hapumui, lakini lazima ataamka. Unaona aka kabiashara kako aki, akapumui kabisa, lakini unakaambia wewe, you must wake up. Bwana Yesu asifiwe. Katika Marko 5:41, Mark 5, andiko linasemaje? Mark 5 inasema akamshika mkono kijana akamwambia talitha kum, talitha kumi. Tafsiri yake msichana, nakuambia inuka. Alafu mara akasimama yule kijana akaenda, maana alikuwa amepata sawa sawa, alikuwa amepata umri wa miaka 12. Mara wakashangaa, mshangao ambao ni mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema kuna mtu atashangaa. Shida yako tu unasema ni kama umechoka. Haleluya. Anaisemanga na power. Hata kama sauti iko je, ama unasema pastor, tunaisema tuna power, lakini tunaamini. Haleluya. Sema kuna mtu ambaye atashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaamini kwamba wale walishangaa sana ni wale ambao walikuwa wanasema sasa kwisha. Haleluya. Na huyo ndiye alikuwa mtoto peke yake. Wacha tuone sasa atasaidika namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna yule ambaye wakati kazi imeisha atakwambia haya sasa wewe kwisha, wacha tuone sasa utaturingia na nini. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale watu ambao urejoice wakati mambo haiko sawa, hiyo ndiyo furaha yao tu. Wakati umeharibikiwa, hiyo ndiyo raha yao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sema mimi sitaharibikiwa. Hey, Bwana. Hey. Ama tuwapatie microphone wote. Simiyu, tutafute microphone kama 300. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Hey. Kuna watu ambao wakati mambo imekuharibikia, wakati umegonga mwamba, that's now when their prayers are being answered. Hallelujah. Lakini nakuombea kwamba Mungu akaweze kusimama katika upande wako. Bwana Yesu asifiwe. Zile ripoti mbaya ambazo adui anangoja zikaweze kutokea kwako hazitaweza. Hallelujah.
Amen.
Sema hiyo tuna cancel.
Hiyo tuna cancel.
Hiyo tuna cancel.
Hiyo tuna cancel.
Hiyo tuna nullify kwa jina la Yesu.
Hiyo tuna
Hallelujah. Hey, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mara mingi tunasema Yesu, tunaamini katika hilo jina, lakini wakati mwingine tunaliitia na mambo inakosa kufanyika. Bwana Yesu asifiwe. Hey, na shida inakuanga ni gani? Nasema nimeomba kwa hilo jina, nimemuita, lakini bado amenyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka pia ukijua kuamini katika hilo jina, na pia na wewe ukuwe na character ambayo inalingana na hilo jina. Sema amen. Sema character inayolingana na jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Maana wakati zile characteristics ziko katika Kristo zinapokuwa ndani mwako, alafu hali kama hii imekufikia, Yesu asifiwe. Alafu sasa umemwambia Yesu, njoo, nataka sasa nikuone. Haleluya. Na kuhakikisha kwamba utamuona ikiwa mambo yako yanaenda sawia na yeye, mambo yako yanaenda sawasawa na mapenzi yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Najua shida mara mingi tunasema kwamba tumemuita Yesu, tumeomba, tumemtafuta, lakini hatujajibiwa. Haleluya. Pia inalingana na wewe uko namna gani.
Maana kuna zile zinakuanga serious za emergency, mambo kama hii ambayo ukiliita hiyo jina, God does not disappoint. Bwana Yesu asifiwe. But I know that you have been disappointed severally. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli. You have been disappointed severally. Na shida yako ni kwa sababu ya kujifanya. Sema kujifanya. Sema nitaacha kujifanya. Nitaacha kupretend. Nitaanza kukua mkweli. Yes. The good character ile ambayo ni ya Kristo. Ya kwamba shetani akikuangalia hivi na anasema huyu si wa huku, anakuchukia bure. Bwana Yesu asifiwe. Hey, shetani yeye kuangalia akakuchukia, ama mtu akakuangalia akakuchukia tu bure. Bwana Yesu asifiwe. Ama ninasema ukweli? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisikia nimesema tena Bwana Yesu asifiwe, kuna mtu ambaye sipati. Haleluya. Kuna mtu aliniambia, "Pastor, unasema anga Yesu asifiwe. Unasema Yesu asifiwe. Nitakwambia hata mara tano. Bwana Yesu asifiwe."
Amen.
Unataka nikwambie nini? Unataka nikwambie nini sasa? Haleluya. The character in you ndiyo ambayo itatengeneza environment ndani mwako ya kwamba wakati unapofanya prayer, ile prayer itakuwa effective. Wakati ambapo unapofunga macho yako unamwambia sasa Mungu, no otherwise, na hiyo wakati anatumana. Yesu asifiwe. Lakini ni kwa nini wakati mwingine hata ukiwa katika hiyo emergency unabaki tu pale unalia, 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 unasema sasa hata nitaacha kanisa, sitaenda tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shida iko wapi? Sema shida ni mimi. Sio mimi, wewe. Shida ni mimi. Unajipoint hivi. The problem is there. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana wakati mwingine huyu Yesu tunapenda tu tutajwe na yeye. Haleluya. Tunataka tutajwe na yeye. Ndio. Unajua nikitajwa na Yesu anasema ah, huyu mtu ni mtu wa Yesu. Ndio, nimetajwa na yeye. Lakini tabia zangu ziko namna gani? My character iko namna gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey, tunaambatana vipi? Haleluya. Maana hata ukilitia hilo jina na ndani mwako hauko sawa, it will not do anything. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey, itakuwa tu ni kama salamu, kusema sasa, kusema mambo na kusema poa. Haleluya. But if ile character ya Yesu iko ndani mwako, wakati unaliitia hilo jina, ukimuhitaji na ataonekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio lazima akuje vile ambavyo ulikuwa umepanga. Maana wakati mwingine najua kwamba unaomba na unapatia Mungu formula vile atakujibu. Haleluya. Vile atakuja, vile ata intervene, unampatia formula, mwelekezo. Ni wangapi wanafanyanga hivyo? Wadada, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wadada si wanapeanga Mungu formula. Namwambia nataka mzee, na huyu mzee ninataka akae hivi. Haleluya. Naandika number 1, akuwe tall. Number 2, akuwe dark. Hiyo dark. Number 3, handsome. Bwana Yesu asifiwe. Tall, dark and handsome. Sasa hiyo dark niliambiwa ni ya pesa. Hiyo dark. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani iko na maana yake. So unapata huyu amepatia Mungu formula vile anataka, ni sawa sawa, atakufanyia. Si ni haja ya moyo wako, atakutendea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Lakini sasa wakati unajua, wakati unapoanza sasa kuomba, wezi ukamwambia Mungu sasa leo Nataka ifika saa 9 tu hivi, ile pesa nilikuwa nimekuitisha nione imeingia kwa M-Pesa, hawa watu waanze kunitafuta. Ni imani pia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu atumpatii formula vile ambavyo atafanya. Ndio maana watu wanasema na mapenzi yako yafanye nini? Yaweze kutimia. Haleluya. Maana yako yanaweza kukudisappoint expectations. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo namaanishaje? Namaanisha kwamba licha kungoja kwako kuna jibu ambalo linakuja. Hata kama ni kipindi gani, kuna jibu ambalo linakuja. Hicho ambacho umekuwa unamwaminia Mungu, amini ya kwamba bado amekupangia siku yake. Haleluya. Ile ambacho huwa tunakataa ni shetani akizuia. Maana pia shetani anaweza kukuzuia. Soma katika habari ya Danieli, yeye aliomba na akajibiwa. Lakini licha ya kujibiwa, yule ambaye ni mkuu wa Pasha, mkuu wa anga, aliweza kukamata yale majibu na akakaa tu ni kama hajawahi jibiwa. Sema hiyo ninakataa.
Nakataa.
The spirit of delay. Amen. Kwa hivyo mpendwa, siku ya leo mfano ambao nimekupatia ni kwa watu wawili ambao wanao mahitaji. Kuna yule amepata hitaji la kighafla na kuna yule pia amekuwa na hitaji kwa kipindi kirefu. Na ninajua niko na hao watu wawili hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka nikwambie kwamba Mungu ni mwaminifu. Haleluya. Uliyengoja sana, ushuhuda wako ni mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Because you'll have something to show to the world. You will have something to testify. Utakuwa unawaambia sasa mlikuwa mnanicheka. Ona sasa. Tunaambiwa nilisoma mahali ya kwamba he who loves last, ama ni who loves later loves best. Kizungu inasema hivyo la. Yule anachekanga wa mwisho huwa anacheka anafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Yeah. Kwa hivyo usikate tamaa. Najua wakati kama huu mambo ni mazito, economy ni mzito. Haleluya. Mambo yendi sawa sawa, kazi haiko vile ambavyo ulipanga. Maana unakuja unasema hii mwezi nitafanya ABCD, halafu mshahara inakuja. Sasa mshahara ikikuja, ukipiga hesabu unabaki na question mark. Nashinda utaanza wapi na utamaliza na gani? Hizi mahitaji zote zote, kila moja ni muhimu. Nyumba inataka kulipwa, rent inahitajika, fare ya kwenda kazi inahitajika. Mama nyumbani anangoja. Bwana Yesu asifiwe. What shall we do? Tutafanya namna gani? Yesu asifiwe. Lakini licha ya yote Mungu yuko na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Atafungua tu milango. Sema atafungua milango. Atafungua milango za mbingu na mahitaji yangu ataweza kuyakidhi. Haleluya. Ukipatana na watu wengine sasa wako na depression. Saizi kesho ni back to school. Mzazi anashindwa, ai, sasa what will I do? Mshahara iliisha tarehe 2. Shule inafunguliwa tarehe 25. Mdosi agusiki. Bwana Yesu asifiwe. Sema Mungu nisaidie. Haleluya. No wonder leo watu wametulia tu, hawana maneno mingi. Sauti hazitoki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa tumejua shida mahali iko. Sema tumejua shida mahali iko.
Tumejua shida.
Shida ni back to school.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shida ni nini? Back to school. Don't worry. Don't worry about that. God will take care. Salimia mtu mwambie God will take care. Wewe hujamsalimia vizuri bana. Ama hutaki watoto wake wakienda shule bana. Mwambie God will take care. Hata kama sile wako haendi, ile siku atakuwa anaenda, tutakuwa tumeshaiombea kitambo. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hey, God will take care. Nilikuwa nashangaa leo mama wanasemanga amen paka akiwa pale nasikia leo wanaongea na bass, wanaongea na whisper amen. Wataki mambo mingi. God is in control. Bwana Yesu asifiwe. Maana hakuna jambo ambalo linaweza kumshinda. Haleluya. Kama mtu ambaye aliyekaa miaka 12 akiwa mgonjwa amepona instantly. Yule ambaye alikuwa amekufa hapumui na pia naye amefufuka. Haleluya. Kulipa school fees na kufufua mtu ni kitu gani rahisi? Ni kulipa school fees. Kuna mtu amesema ni kufufua mtu. Pigia Yesu makofi. Ako ni kitu kadogo. Sasa uanze kuongea na mwalimu kabla ufike. Mwambie mwalimu, sasa wewe unaona tuko tarehe 25. Wewe ushiona mshahara imekuja tarehe 25. Mimi nalipangwa tarehe 5. Kwa hivyo mwalimu sasa uanze kungoja. Uanze kutulia. Ama hapa kuna mwalimu, tunaharibu biashara. Bwana Yesu asifiwe. Sister Matoba ananiambia pasi bwana wacha. Una interfere na business. Hallelujah. Watalipa. Kwa hivyo walimu mvumilie wazazi tafadhali. Si umejionea leo wewe, si ni umeshuhudia, wewe ni witness. Nasikia hata sauti hazitoki. Wako na stress. Sasa kuna yule ako na watano anashindwa sasa ni nani ataenda kesho kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tumesema kwamba neema inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Nataka usimame kwa miguu yako. Nikwambie leo tunamaliza mapema. Sema amen. Hey, habari hizi ama neno hili, ninaomba ya kwamba Mungu akaweze kutenda sawia na vile alivyopanga, maana sisi ni wahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaamini ya kwamba katika kila tarajio la moyo wako Mungu hajakusahau, Mungu hajakuacha na Mungu hajakutupa. Bwana Yesu asifiwe. Basi lazima tukahakikishe environment iko conducive. Salimia mtu mwambie hakikishe your environment is conducive. Hallelujah. Maana wakati environment iko sawa, nayo mambo itakuwa ni sawa. Hallelujah. You will not struggle. Hautang'ang'ana kama mwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mtu lazima uache kung'ang'ana wewe. Using'ang'ane kama mwenye dhambi na umeshatubu dhambi zako zote. Hallelujah. Hey, you not struggle. Ensure a conducive environment katika anga yako. Hey, ukae mtoto wa Mungu. Hata ukitembea hivi wanasema na huyo ni pastor. Bwana Yesu asifiwe. Wanakuita pastor hata kama wewe si pastor. Mimi kabla sijakuwa mchungaji nilikuwa natembea, nikipita wanasema na wewe unatembea kama pastor. Nashindwa kwani wanatembeanga aje? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey, na wewe unakaa mtu wa Mungu. Nashindwa kwani wanaangalianga wapi? Kumbe wanaona, wanajua kusoma. Sema wanajua kusoma.
Wanajua kusoma.
Jichunge na wao sana. Kuna watu wanajua kusoma anga yako, akikuangalia tu hivi hahitaji kuambiwa umetoka wapi, anakujua kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ukitumboka mtaani wanakuambia aje? Hebu salimia mtu muulize, huko mtaani wanakuambianga wewe ni nani? Wanakuulizanga wewe ni nani? Amesema namna gani? Amesema pia mtu wa Mungu. Si ujipigie makofi mazuri. Nguvu mpya, wacha kuchoka, wacha kukata tamaa. Unachoka saa ngapi? Najua hata wachezaji wakienda wakifanya mchezo zao wakikimbia, wanapewa ka glucose, wanalamba, anaambiwa bado masafa tunakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wewe lazima upokee hiyo glucose ya Roho Mtakatifu, ndio bado uendelee kusukuma, uendelee kungoja. Haleluya. Sio lazima ukuwe wewe ni mgonjwa, sio lazima ukuwe unakufa, lakini kunalo hitaji ambalo unasema tu, hii Mungu, hii imenipeleka sana, hii nimengoja sana. Nataka kupatia tu hakikisho ya kwamba God will not fail you. Ambia mtu, God will not fail you. Hata kama hakuna kitu unaona, uoni, unaona haiwezekani. Sasa hapo Mungu ndio anatakanga. Wakati unasema sasa Mungu hapo usipoingilia, mimi sitaweza. Anapendanga hivyo sasa. Anajua sasa huyu ameanza kuelewa vile tunafaa kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunamhitaji Yesu. Tunamhitaji sana sana sana. Lakini kile ambacho hata ukisahau mengine nimekuambia, hakikisha every day unajiangalia kwa kioo ukiamka. Unajiangalia, mimi fulani wa fulani. Unaniona? Sema amen. Anamuuliza wewe, Yesu anaonekana ndani mwako. Haleluya. Unajiongelesha hapo kwa kioo. Ushaijiongelesha kwa kioo ama uko shy? Zawadi. Ushaijiongelesha kwa kioo? Ukaongea na wewe kwa kioo, unasema wewe, wewe sasa wewe utasikia. Utaacha kukata tamaa. Utaacha kukufa moyo. Lazima uamini ya kwamba hili litawezekana. Lazima uamini ya kwamba ninaenda international. Lazima uamini ya kwamba hii mwaka nitapanda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi ambao wananipata? Haleluya. Sipigie Yesu makofi. Hey, mimi kitambo nilikuwa nafanyanga hivyo na sasa nitaanza tena. Hey, unaenda kwa hiyo kioo yako sasa unajiona wewe mwenyewe. Kuna watu they don't take time to talk even to themselves. Hey, unachukua kioo yako hapo. Wanaume wanakuanga na ile ndogo, mabachelor. Hao wanajiangalianga na ya mlango. Ununue kioo hata kama ni ile ndogo. Bwana Yesu asifiwe. Maana wakati nilikuwa bachelor mimi sikuwa na kioo. Mama Cyrus yuko hapa. Sikuwa na kioo, nilikuwa najiangalia na ya mlango, ukweli kabisa. Mabachelor. Sema Mungu awasaidie. Sema Mungu anisaidie. Nilikuwa najiangalia na kioo ya mlango wakati natoka sasa. Ninafunga mlango sasa najiangalia hapo. Najiona hapa tu kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini saa hizi niko na kioo kwa nyumba. Nililetewa by fire by force. Sema by fire by force.
By fire, by
Sasa nikijiangalia naangalianga tai iko sawa sawa. Shati iko sawa sawa. Maana wakati kitambo nilikuwa nafika napata aya, kumbe nilifunga tai juu ya shati. Mabachelor wako kanisani? Hakuna bachelor kanisani. They are in waiting, husbands in waiting and wives in waiting. Bwana Yesu asifiwe. Sema Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Mwaka huu usipite. Mwimbaji alisema hii mwaka isipite. Sema hii mwaka usipite. Sema hii mwaka isipite.
hii mwaka usipite.
Na kweli niliambiwa wanaogopa. Emergency, wanaogopa. Wanaogopa sana ndoa.
Sema hii mwaka isipite.
Hii mwaka isipite.
Hii mwaka isipite.
Sasa shida yako wewe unaona hii mwaka ya 2025. Unajua mwaka ya Mungu ni tofauti. Kwako inaweza kuwa tu hii mwaka yako iko na miezi 12, lakini ya Mungu ni tofauti. Yeye kwake anasema ni hii mwaka. Wewe unaendelea kusema wacha, wacha tusukume sukume tufikishe 2028. Nione kama kutakuwa sasa kumetokea mtu ako serious. Sema ni hii mwaka.
Hii mwaka.
Hallelujah. Nasema hata pastor ukishout bana si hatutasema. Hey, are we together?
Yes.
Nawapenda sana. Na ombi langu ni kwamba kila wakati jiangalie. Sema nitajiangalia.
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 Nione kama niko sawa. So ukitoka church umejiangalia, kaona nguo yangu iko smart, kiatu iko sawa, nywele iko smart, imechanwa, umejipaka mafuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na pia wewe si kwa sababu unakuja kanisa, you were preparing to go to church, si ndio? Na wewe pale umeamka kwako sasa unasema I'm still preparing for this journey. I'm still preparing for my miracle. I'm still preparing for my testimony. Bwana Yesu asifiwe. Hey, unaangalia kama uko tayari ama bado. Maana wakati mwingine Mungu utamuomba kitu na akuangalia sema, huyu bado hayuko tayari. He's not ready. Kuna miujiza Mungu akikufanyia saa hizi, kesho hatutakupata kanisani, tutakuwa tumepoteza mpendwa. Mbingu itakuwa imepoteza. Hallelujah.
Amen.
Na heli itakuwa imegain. Sema sio mimi.
Sio.
Sema hiyo ninakataa.
Hiyo.
Leo kuna maombi ambayo unaomba Mungu, lakini akijibu instantly saa hizi, wewe Pastor Jirande, Sunday utakuja hapa ushangae watu wameenda wapi. Hello? Na ukidhania ni hiyo Sunday peke yake, hata hiyo ingine utawaona. Hallelujah. Kwa sababu you are not prepared. But when you are prepared, na baraka ikikuja, wewe utakuwa mtu wa maana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama unataka kupoteza rafiki, unataka kupoteza jirani. Kuna muujiza atafanyiwa, utamtafuta kwa simu mpaka atabadilisha line. Kama jamaa mwingine alishinda 400 million. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah. Hey. So let's ensure that we are prepared katika mioyo yetu, lile ambalo unatarajia Mungu akiona kila wakati, nasema kweli huyu ako serious, huyu bado hajachoka na ngoja, and your testimony will be good. I want to assure you, your testimony will be big. Sema big, iliyo na capital letters. Wewe ngoja tu, wewe kataa kusema big, utaona watu hapa wanashuhudia, alafu wewe unaanza kusikia vibaya. Wewe tutakwambia uende ukasikia vibaya huko. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Am I speaking to somebody?
Yes.
God bless you all. Na akaweze kuwatenda mema. Nataka tutoe sadaka. Kwa hivyo anza kutafuta sadaka yako mahali iko. Utafute sadaka mzuri, sio ile ya kawaida. Utafute ile mzito, ile mzuri, kaweze kumtolea Mungu katika madhabahu haya, na ninajua kwamba naye atakupigania. When you empower the altar, the altar will empower you back. Bwana Yesu asifiwe. When you empower the altar, the altar will empower you back. Yesu asifiwe. Hiyo ndio uzuri, ama ndio maana huwa tunatoa. Haleluya. Maana ukihakikisha kwamba madhabahu iko sawa, si ati haiko sawa, yenyewe iko sawa, lakini ikiona matendo yako, Mungu akiona matendo yako, na yeye atahakikisha kwamba na wewe uko sawa.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka uinue sadaka yako juu kaweze kuinenea, maana ni vizuri ukainenea. Siku unachukua tu sadaka yako unakuja unaachilia tu hapa, unanena nayo, unaambia Mungu jambo, hata kama utamwambia mimi huyu mwanamke alingoja miaka 12, na kuna mwingine tu hiyo siku tu alipata muujiza wake. Kamwambie Bwana, ninataka muujiza wangu na usikawie. Kamwambie Bwana, ninakutarajia. Inene tu, inene tu, nena tu jambo kwa ajili ya sadaka, na wakati ambapo unapoileta katika madhabahu, naye Mungu akaweze kuweka tick na signature, mbingu naye ikaweze kukutendea ama kukutimizia haja ya moyo wako. Baba, ni asante ni kwa ajili ya sadaka hizi ambazo tunazileta katika madhabahu yako. Naomba ya kwamba mahitaji haya ukakutane nayo, mikono hizi Bwana ukaweze kuzikumbuka Bwana, na vile ambavyo zinavyoguza madhabahu, na pia nawe ukaweze kuguza maisha yao Bwana, ukafungue mlango, ukafungue njia na ukalete ushuhuda, uponyaji Bwana. Na kama kuna chochote ambacho kimekufa katika maisha yote Bwana, tunapogusa madhabahu haya tunaomba uzima na tunaomba ufufuo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Utaleta sadaka yako hapa.
Kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani. Amenifanyia amani, amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani, amenifanyia, amenifanyia, kaondoa huzuni yangu, Bwana amenifanyia, amenifanyia, Bwana kaondoa huzuni yangu, amani ya Bwana, amani ya Bwana, Bwana kaondoa huzuni yangu, Bwana, amani ya Bwana, amani ya Bwana, Bwana kaondoa huzuni yangu, amenifanyia, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani, amani ya Bwana. Hey. Kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani.
Hallelujah. Kama uko na hitaji, taka tukaweze ama kwanza, aha. Cha kwanza tumalizane na wanafunzi. Najua it is back to school. Kesho shule zinafunguliwa. Najua kwamba wanafunzi wako katika nyumba hii. Kwa hivyo ningependa wanafunzi wote wakaweze kukuja mbele, tukaweze kuwakabidhi mikononi mwa Bwana, maana destiny zao ni muhimu na zinawindwa sana na shetani.
Haleluya. Na ni vizuri tukaweze kuwekea ulinzi wakati wanaporudi shule, maana kila shule ziko na misingi. Kuna zilizo na misingi ya Kikristo na zingine misingi yao ni tofauti, na inakuanga ni vizuri tukaweze kuwekea cover ya kwamba wanapoenda shule wanakuwa wamelindwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana hawa ni viumbe wa maana sana. Ndio maana serikali inawatetea zaidi ya wewe. Haleluya. Ndio maana serikali inawajali kuliko wewe. Ukiwaguza ni noma. They are angels. Hivyo nataka tukaweze kuwaombea wakienda shule, tuwatenganishe na magonjwa, tuwatenganishe na maajali, tuwatenganishe na failure. Maana sio kila wanafunzi wako shule tu kusoma. Kuna wale wanasoma tu wakifanya kazi nyingine. Maana kuna wale hufanyiwa recruits, na wakati wanapoenda pale shule wanapewa assignment, na zile assignment za kuhakikisha kwamba mtoto fulani huyo tunataka kitabu, tunataka kalamu, ndio awache kukimbia sana. Sema sio wangu. Haleluya. Ajua haya mambo mnayafahamu, maana tunapofanya deliverance they usually speak, na angalau hapo umesikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo taka kaweze kuombea naye Mungu akaweze kuwapigania wote wote. Haleluya. Nitawaanoint alafu nitawapatia dakika kama 3 tukaweze kuzungumza jambo kwa ajili ya hawa watoto. Haleluya. Hawa ndio viongozi wa kesho, hawa ndio madokta, hawa ndio watakutibu kesho, hawa ndio utakutana nao huko ukitafuta lawyer ukiwa umenyang'anywa shamba ama ukitaka kununua shamba. Hawa ndio mapilot utapata kesho wakikubeba na ndege. Hawa ndio watumishi kesho watakuwa wanapambana na mapepo pia. Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni viumbe ambao ni wa baraka sana. Na nataka mweke worship. The mighty name of Jesus. Worship, worship. Mighty name. Ama waimbaji wameenda nyumbani.
Yahweh,
The mighty name of Jesus.
uinuliwe, uaminifu wako umejulikana kwa mataifa yote ya ulimwengu.
Kazingira kwa ajili ya kila mwanafunzi kwa jina la Yesu Kristo, wale ambao ni wa kindergarten, wale ambao ni wa high school wote,
Yahweh, uinuliwe, uaminifu wako umejulikana kwa mataifa yote ya ulimwengu.
naomba Bwana kwamba mfalme tambua ulinzi wako mfalme. Nataka ukaweze kunyosha mikono yako ukaweze kuzungumza jambo ni kwa ajili ya wanafunzi hawa.
Yahweh,
Father, in the mighty name of Jesus, naweka Bwana ulinzi wako Bwana, ya kwamba mikosi haitakuwa sehemu ya yeyote.
umejulikana kwa mataifa yote ya ulimwengu.
Magonjwa zile ambazo hujiinua wakati wengine wanapovaa uniform wanakuwa wagonjwa, wengine wanapofika shule wanakuwa wagonjwa, wengine wanakuwa notorious.
Uinuliwe, uaminifu wako umejulikana kwa mataifa yote ya ulimwengu.
Today I break every spirit of failure, every spirit of evil attack, every spirit ambayo hata wivu na juhudi za wanafunzi.
Uaminifu wako umejulikana kwa mataifa yote ya ulimwengu.
Baba, siku ya leo hawa tunawazingira kwa damu yako Yesu Kristo, ya kwamba ulinzi wako ukaweze kuwatosha.
Bwana, hakutapatikana makosa, hakutapatikana majanga, hakutapatikana umwagikaji wa damu. Hata wanapotembea kwenda shule wakiwa peke yao, Bwana, ninaomba ya kwamba wakaweze kulindwa na Mungu, malaika wako Yesu Kristo wakaweze kuwafungulia usiku na mchana, wakae katika ulinzi ambao ni wa Mungu. Baba, tunaweka security ambayo na hata kama kuna yeyote ambaye aliweza kuokotwa kwa njia yoyote, Baba, mamlaka
Kwa mataifa,
zikaweze kupokea, zikaweze kupokea.
uaminifu wako kwa mataifa.
Ainua mikono. Tuamini Baba, katika jina la Yesu Kristo. Tunashukuru Bwana ni kwa ajili ya watoto hawa, tunashukuru ni kwa ajili ya malaika hawa Bwana, na tunawakabidhi kwako Mfalme, maana tumekuwa nao katika kipindi cha holiday na wote wamekuwa salama. Wakati ambapo tunapowarudisha shuleni, tunatanguliza na Roho wako Yesu Kristo, tunaweka wakfu ambao ni wa damu Yesu Kristo, tunaweka alama ambayo ni ya damu Yesu Kristo, ya kwamba wanapotafutwa katika usiku hata mchana, wanapotafuta kupita kwa vitabu, kalamu, wanapopita tafutwa kupitia hata kwa maajali, wasiweze kupatikana pale. Tunakataa kila spirit ya kuharvest, tunakataa kila spirit yote ambayo ni ya failure, zile maroho ambazo tuma katika watoto za absenteeism, zile za umang'aa, za notorious, zile za kukataa shule, haitakuwa sehemu yoyote mahali hapa. Bwana, tunawakabidhi kwako, madhabahu ikaweze kuwalinda, ikaweze kuwatetea Bwana katika performance zao, katika masomo yao Bwana. Tunawaitishia ile wisdom ya Holy Spirit ya kwamba they will not struggle in their studies. Hawatakosa school fees, hawatakosa chakula, hawatakosa their basic needs Bwana. Na tunaomba pia ni kwa ajili ya wazazi wote Bwana ambao wanaowashughulikia katika masomo yao Bwana Mfalme, ya kwamba ukaweze kuwafungulia, ukaweze kuwatendea Bwana, milango ya fedha ikafunguke, kukawe na overflow, ndipo mahitaji ya hawa wadogo Bwana yakaweze kupatikana na akaweze kukidhiwa, na ni katika jina la Yesu Kristo ambao tunaomba na hata kuamini, na mtu aseme amen.
Ee Bwana, kae nami, kae nami milele.
Apigie Yesu makofi na mwende mkaperform vizuri katika masomo yenu, mkakuwe number one, number one, number one with the top grades.
Ee Bwana, ukae nami, ukae nami.
Haya, kama wewe unajihisi mgonjwa, nataka ukasonge mbele, uko na hitaji, songa mbele tu kwa upesi, maana tunataka twende tukatafute vitabu na uniform.
Ee Bwana, milele. Ee Bwana,
Mgonjwa uko na hitaji, songa.
milele.
Mwingine anaota ndoto mbaya. Wewe unakaa hapo unaota ndoto zako na unaogopa. Kuna mwingine anaota, kuna mandoto mbaya. Watu wa ndoto. Naota ndoto za kutisha. Au wote? Aendelea na worship. Baba, katika jina la Yesu Kristo, najua kwamba huwa unazungumza Adamu kupitia kwa ndoto na pia maono, na pia adui utafuta mbinu za kuweza kupenya katika hiyo line ya communication. Ni kwa ajili ya kusafirisha maagano zake, ni kwa ajili ya kuingiza kazi zake katika mwanadamu. Siku ya leo naomba ya kwamba kila ndoto zote ambazo zimekuwa zinajitukuza, kila ishara ya adui katika anga, siku ya leo ninaamrisha kwamba haina mamlaka. Ndoto mbaya na kuamrisha siku ya leo ukaondoke.
Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu.
Kila adui ambaye anayepenya kupitia kwa ndoto, ninakushika mateka, ninasambaratisha kila falme zote ambazo ni za octopus, falme wa ndoto.
Wewe ni Baba yangu.
Ninaamrisha kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba huyu ni hekalu la Bwana, na ya kwamba kila covenant zote ambazo hupitishwa katika mausiku ya ndoto hazitaweza kufaulu.
Wewe ni Baba mwenye nguvu, wewe ni Baba yangu.
Today I declare and decree the freedom and liberation by the blood of Jesus Christ.
Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu.
Na ninakutenganisha na kila ndoto za maadui wote. Nawafukia mara ya kwanza, ya pili na ya tatu in Jesus name.
Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu.
Kila kikosi chote cha wale wa
Wewe ni baba
na hawa ambao ni wa kuleta maangamizi, roho ambayo ni ya mauti, pia natangaza ikaweze ninakuamrisha siku ya leo
chini Bwana, wewe ni Baba yangu. Baba usiyeshindwa na lolote, wewe ni Baba yangu.
uondoke, na kuamrisha leo pia muondoke. Hiyo kikosi yote, hiyo kikundi yote, I declare kwamba katika jina la Yesu Kristo ikakamate moto in the mighty name of Jesus.
Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu.
I declare the power of the Holy Ghost ikashike na kukamata kila kazi zote ambazo wanazosukuma katika hilo, wanaosukuma katika kila
Hakuna kama wewe, wewe ni Baba yangu. Wewe ni
na kila koo zote ambazo zimeundwa katika mikono ya uchawi na ushirikina.
Baba, wewe ni Baba yangu.
I break it today.
Wewe ni baba yangu.
I break it today. I break it today.
Uliyenijua mimi, ndiyo nasema Baba.
I break it today. I break it today. In the mighty name of Jesus.
Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu.
Mighty name of Jesus. Mungu akawaponya.
Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu. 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 Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu. Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu. Hakuna kama wewe Bwana, wewe ni Baba yangu. Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu. Zimenikubali mbingu, zimenithibitisha. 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 Zimenikubali mbingu, Mbingu zimenikubali, mbingu zimenithibitisha. Zimenikubali mbingu, zimenithibitisha. Mbingu zimenikubali, mbingu zimenithibitisha. Zimenikubali mbingu, zimenithibitisha. Mbingu zimenikubali, mbingu zimenithibitisha. Zimenikubali mbingu, zimenithibitisha. Mbingu zimenikubali, mbingu zimenithibitisha. Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Nataka uinue mikono yako juu. Nataka tu kwa kama dakika 5 tukaweze kuomba. Haleluya. Tukaweze kuomba na wewe, na ninaamini ya kwamba Mungu ataweza kukuhudumia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye unahisi roho ya kung'ang'ana, najua roho ya kung'ang'ana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo nikiita watu watakuja wote. Haleluya. Roho ya kung'ang'ana, nataka kaweze kumwambia Bwana kaweze kusaidia tuvunje spirit ya kung'ang'ana. Haleluya. Kung'ang'ana, unaweza ukang'ang'ana katika kazi, unaweza ukang'ang'ana katika ndoa, unaweza kung'ang'ana katika huduma, unaweza ukang'ang'ana katika sekta mingi ambazo ni za kimaisha. Haleluya. Na hiyo kung'ang'ana tu sio kawaida tu. Bwana Yesu asifiwe. Maana wewe ni mtu ambaye ni wa maana, na vita lazima upigwe, lakini utashinda. Sema nitashinda. Nataka mtu afungue kinywa chake na uanze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo,
Katika jina la Yesu Kristo, Mungu unayeweza, wewe ni Mungu
mtoto wako mahali hapa Bwana Mfalme, najua kwamba vita zipo katika roho, wale wanaopambana hao Jehova,
usiyebadilika chochote Jehova. Kweli wewe haulinganishwi na chochote Jehova. Ninakuabudu Bwana wakati sifa na nguvu zako Jehova,
ninaamrisha anga katika jina la Yesu Kristo. Naamrisha kwa mamlaka ya Yesu Kristo
jina la Yesu Kristo ukaweze kusema pamoja nasi Jehova, katika jina la Yesu Kristo.
ya kwamba kila spirit ya ming'ang'ano, kila spirit ya struggle ambayo husababisha delays katika maisha ya watoto wako Bwana,
Nao kwa damu ya Yesu Kristo, Roho wako ukaweze kushuka, ikaweze kutuponya katika kila jambo Jehova.
wako hapa Bwana Mfalme, na ninatangaza nguvu yako Yesu Kristo
Ishi kung'ang'ana, kuhangaika, kuteseka kwa sababu maisha
ya kwamba kila roho ambayo adui ameweza kutuma, kila spirit ambayo adui ameweza kuzoea ni kwa ajili ya kuwinda, ikaanze kuvunjika, anza kuvunja vunja, anza kuvunja vunja na kukatana na kila spirit ya kustruggle.
power katika Yesu Kristo, I declare now, katika jina la Yesu Kristo, kila roho zote declare now in the name of Jesus. Every spirit of I declare now kwa jina la Yesu Kristo, kila vifungo iliyofungwa ni kwa ajili ya maisha yetu katika jina la Yesu.
Anza kuivunja vunja kabisa. Vunja vunja kabisa. Ninakuitishia nguvu ya Yesu Kristo, mamlaka ya Yesu Kristo katika anga hii.
Kila mahangaiko katika jina la Yesu Kristo, kila mizigo kuhangaika, roho zote kunyenyekewa katika jina la Yesu Kristo.
Tunashika mateka kila mkuu wa anga, tunashika mateka kila mfalme katika anga hii.
Declare now Jesus, nation na madhabahu
Yeyote ambaye amekuamulia katika hii kota tumebakisha ya kwamba utatoboa, tunamuokota katika anga, tunamuokota katika anga, Tunamuokota katika anga.
maisha, jina la Yesu. I Jesus
Kwa jina la Yesu.
Tunamuokota katika anga.
The name of Jesus.
Vunja vunja kabisa kila spirit yote
Kristo.
Yes.
ambayo inayokuwinda.
Kwa jina la Yesu.
Hata wengine wanapitia kwa ndoto.
Yes.
Anza kukataa hizo ndoto.
Yes.
Anza kukataa hizo ndoto.
Tunakataa.
Wanakukimbiza na silaha.
Tunakataa.
Wanataka kukudunga.
Kwa jina la Yesu.
Wengine wamekushikilia na kamba.
Yes.
Vunja vunja kabisa.
Vunjiko.
By the power of the Holy Spirit,
Kwa jina la Yesu.
Haribu zote, hazina nguvu kwa damu ya hazina mamlaka, roho za kila roho zote za kutesa watu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo,
we break every witchcraft. We break that spirit of death. We break that spirit of failure in the mighty name of Jesus. Vunja vunja kabisa katika maombi.
kwa damu ya Yesu Kristo, kila madhabahu,
Tunavunja vunja kabisa. Wamekuwekea mitego hizo,
kila roho zote za kuhangaika, naleta roho ya kuhangaika katika jina la Yesu Kristo.
wamekuwekea hizo kamba, zikamate moto. Wamekuwekea wingu la giza.
Madhabahu yote katika jina la Yesu Kristo.
Kwa mamlaka ya Yesu Kristo.
Jesus Christ alone.
Tangaza prayer kabisa.
Jina la Yesu Kristo, ikaweze kutoka, ikaweze kuharibu kila madhabahu, kila roho
Kila uzito, kila confusion, kila umateka, ikamate moto katika jina la Yesu.
kila roho zote za kuhangaika katika jina la Yesu Kristo,
Vunja vunja kabisa. Ninakuitishia power. Ninakuitishia power kwa jina la Yesu Kristo.
teka juu ya maisha kila majina yote yaliyoitwa majina la Yesu ili tukaweze kuhangaika katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Break it in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. Yes.
Alika moto Roho Mtakatifu katika jina la Yesu.
Hiyo toka. Hiyo iachilie.
Tunakualika Bwana, alika neema yako, tunaalika nguvu zako katika jina la Yesu Kristo.
Hiyo iachilie. Hiyo iachilie. In the mighty name of Jesus.
Tunalika neema yako katika maisha yetu Bwana, tunaliinua jina lako Jehova. Asante maana
Prayer, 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 prayer.
Jehova, katika jina la Yesu naalika nguvu Mtakatifu,
Katika jina la Yesu. It is in the mighty name. Vunja vunja kabisa. Kila mikosi yote na kila habari zote.
Katika jina la Yesu Kristo tunavunja, vunja, vunja, vunja kila roho ya stagnation, we break it now in the name of Jesus.
maisha yetu katika jina la Yesu Kristo.
Tunaelekea kabisa.
Katika jina la Yesu Kristo tunavunja, tunavunja kila roho ya stagnation, roho ya kukaa mahali pamoja katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo. Maombi, maombi, maombi kabisa. Prayer, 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 prayer. Prayer, prayer, prayer.
We break it now in the name of Jesus Christ.
Prayer, prayer, prayer. Prayer, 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 prayer.
We break it in the name of Jesus.
Achilia kabisa.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Achilia.
In the name of Jesus.
Achilia baba kabisa. Achilia huduma kabisa.
Katika jina la Yesu Kristo, anga zetu
Yesu Kristo,
Achilia huduma iliyo kabisa.
ziachiliwe katika jina la Yesu Kristo.
maisha
Kwa mamlaka ya Yesu Kristo.
Wherever it is, in the name of Jesus.
Right
Roho ya stagnation, roho ya kukaa mahali
katika jina
name of Jesus.
pamoja, roho ya ukawaida katika jina la Yesu Kristo ivunjike sasa katika jina la Yesu.
Zote kila anga zote.
Yesu, katawale anga zetu in the name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo, tawala, tawala, tawala anga zetu Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Chukua usukani mwana kondoo wa Bwana, in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Yes, Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo, tawala, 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 tawala. Take the Jesus, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu.
Vunja, vunja, vunja,
Katika jina la Yesu Kristo, na madhabahu kila laana zote katika maisha yetu ili tuweze kuhangaika katika jina la Yesu Kristo.
Achilia mama, achilia mama, achilia mama, achilia mama, achilia maombi, achilia maombi, achilia maombi hiyo, iachiliwe, ninawasha moto katika anga, katika hiyo
Moto Yesu alika nguvu za Roho katika jina la Yesu. Yetu leo achilia kila kama zote katika jina la Yesu Kristo.
kila vizuizi zote.
Alika damu ya Yesu ikaweze katika jina la Yesu.
Those in the mighty name of Jesus.
Alika moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo.
I declare liberation in the mighty name of Jesus.
Asante kwa sababu
I declare liberation in the mighty name of Jesus.
katika jina la Yesu.
I declare in the mighty name of
Kwa Hauwezi kusema kufanya kazi Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
The mighty name of Jesus.
Unaweza na nguvu katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus. Worship you, Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. Kila nira ivunjike masaa. Katika jina la Yesu Kristo. For you are the chain breaker. We are calling upon you, Jesus. Nira zote zivunjike masaa kama na haya. Katika jina la Yesu Kristo. Yesu Bwana. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Haya, nafungulisha kila mfalme wa shaka na kila kifungo ambacho kimekamata maisha hii, inaamrisha siku ya leo ikaweze kukamata moto, ikaweze kukamata moto, ile ya kukamata kifaa chote ambacho kinachotumika. I command by the Spirit of the Lord.
Yes, yes. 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 Worship Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. Tunakuabudu Bwana. Uinuliwe Bwana. Kuna mwingine zaidi yako Bwana Yesu, ni wewe. Tunakuhitaji Bwana. Katika jina la Yesu Kristo. Bwana.
Wherever
You reign, you reign, you ancient Zion's King.
I deliver
God. We say, you reign, you reign, you ancient Zion's King. Kadosh, Kadosh, you are. I say, you reign, you reign, you ancient Zion's King. Kadosh, Kadosh.
Mighty name of Jesus.
Oh, you reign, you reign.
In the mighty name of Jesus.
You reign, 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 you reign. Kadosh, Kadosh, you are. Oh, you reign, you reign, you reign. Kadosh, you are. Oh, you reign. Kadosh, Kadosh, Kadosh. Oh, you reign. Kadosh, Kadosh, Kadosh. Kadosh, Kadosh, Kadosh. You reign, you reign. Kadosh.
Kawe kifungo kwa jina la Yesu Kristo.
You reign, you ancient Zion's King. Kadosh, Kadosh, you are mighty on your throne. You reign, you ancient Zion's King. Kadosh, Kadosh, you are mighty on
Yako. Haleluya. Usijali hata kama sijakufikia, sema Mungu amenigusa. Mungu amekugusa tu, si lazima nikuwekelee mkono, lakini naamini ya kwamba uko sawa, uko sawa. Tuamini na wewe Baba, katika jina la Yesu Kristo, mikono hizi zote mikono zimeinuliwa ni kwa ajili, tunasarenda kwako, tunatii na tunasema kwamba unastahili. Ulitufia msalabani ni kwa ajili ya dhambi na makosa, na pia kwa ajili ya ukombozi wa maisha yetu. Wakati shetani alipokuwa amekamata funguo na ukashuka kule kuzimu na ukamnyang'anya funguo zile za mamlaka, na ndio maana tuko siku ya leo, as we celebrate your victory, as we celebrate, Lord, your death and resurrection, for it is meaningful in our lives. Inanena uzima, damu yako inanena ukombozi, na inaomba ya kwamba katika kila mmoja Bwana aliye mahali hapa, kwa wageni wote na pia watoto wa Grace Power wakaweze kulindwa na damu yako Yesu Kristo Mfalme. Wakati huu tunapoingia katika, napoelekea katika the hard, the falls semester ya mwaka, naomba Bwana ukaweze kuwatangulia. Natangaza amani kwao, ninatangaza amani kwao, ninatangaza amani kwao. Ninakataa roho ya magonjwa, ninakataa roho ya magonjwa, ninakataa roho ya mauti, ninakataa roho ya mauti, ninakataa roho ambayo ni ya vifo, ninakataa kila roho yote ambayo ni ya blasphemy, roho yote ambayo ni ya reverse.
Kwa jina la Yesu. Yes. Kwa jina la Yesu. Yes. Yes.
Natangaza kwamba haina mamlaka kwa hao wote. Mfalme, tumeabudu mahali hapa Bwana, tumeshiriki pamoja Bwana, na ninaomba ya kwamba Roho wako Bwana kwa Utatu Takatifu kaweze kuwapigania, ukaweze kuwashindia vita vyao, vikawe ni vita vyako Bwana. Wanaoteta nao Bwana, teta nao. Wanaowalaani Bwana, I neutralize every curse by the blood of Jesus Christ. Na ninatangaza ya kwamba hawa ni wabarikiwa kwa jina lako Yesu Kristo. Na ninaomba ya kwamba kutoka kwao wakaweze kufanikiwa, wakapate kibali, wakapate promotion, wakapate favor kila mahali wanapokanyaga Bwana, kukaweze kukua baraka yao, riziki zao Bwana, kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini, na mtu aseme amen. Pigia Yesu makofi mazuri, maana yeye ni mwema na anatupenda. Haleluya. Nataka tuseme neema. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Amen. Mwende na amani ya Bwana na akawatendee.